Kwamba tayari tabia zake si nzuri, mjeuri, wewe watakiwa umwelekeze. Wewe mume una haki ya kumfundisha akhlaq, ushaona, kumfundisha Uislamu, unakwenda hivi, unasema hivi kwa mume. Wewe mume, mbali na wale wazazi, tayari wewe wale jukumu la wazazi umelibeba wewe la kumfundisha huyu mke. Mfundishe tabia nzuri, mfundishe kukaa na mume. Ushamuoa, ushaona, wewe utakiwa umfundishe. Kile akija juu, wewe amrudisha chini. Sikiliza, sivyo bwana, ni hivi, ni hivi, ni hivi, wamrudishe wewe, na yeye akija juu na wewe waenda juu, wewe wamrudisha chini. Ni hivi, mke anatakiwa hivi, mke anatakiwa mtii mume, wamfundisha, atarudi chini. Unanifahamu? Lakini maneno unaosema ni kweli kwamba kuna watu wamesoma dini wanawake, lakini tabia kama wanaume ni hivyo hivyo. Si kuna wanaume wamesoma dini lakini ndio hivyo, matusi yakiingia tu matusi. Ha? Lakini sasa wewe utatakiwa wewe pia umfundishe huyu mke. Ukimwona kwamba tabia yake si nzuri, hana toa vizuri, hakuelekea, wewe unatakiwa umfundishe, sio kwamba moja kwa moja umwache. Atakayemuoa nani sasa huyu? Wewe ukimwacha na yule mwingine atakayemuoa pia atamwacha. Nyote hamumfundishi, nyinyi mnatakiwa mumfundishe. Sasa kama wewe unajua vizuri dini, wewe umfundishe, mchukulie vitabu kila jioni, unamwekea darsa, unampa dawa kidogo kidogo, walillahi, insha Allah atakuwa mzuri huyo. Naam.